Ndugu zangu wana Pi, habarini za
Asubuhi. Basi tu, lakini kuna watu wanapenda kuwapoteza wenzao sana ninachoona. Niliwahi kutoa mafafanuzi vizuri mwezi wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7 pale wakati kipindi cha ISO kinaingia cha tarehe 14 mwezi wa 7, nikasema mabenki tunaletewa vitu ndani ambavyo vinafanyika ndani moja kwa moja. Yaani mfano kipindi kile cha KYC, cha kubadilisha namba za simu, cha kubadilisha, kama mnakumbuka kile kipindi chote. Kile kilichokuwa kinatokea kwenye Pi kilikuwa kinatokea na kwenye mabenki. Sawa? Wakati ule watu wanaomba kubadilisha majina yakae sawa, wanakatwa 20% ya Pi walizonazo. Kama mnakumbuka, nilitoa mafafanuzi vizuri. Kinachotokea huku ndicho kinachotokea ndani ya mifumo ya mabenki, kwamba tumefika hatua ambayo hata mfano watumishi wa umma wanaweza kuwa mashahidi. Kuna watumishi wa umma ambao walikuwa na majina tofauti, unakuta NIDA linasomeka jina fulani, lakini kwenye utumishi alikoajiliwa jina fulani, benki jina fulani. Hao watu wameteseka sana kwenye mikopo, wameshindwa sana kuasesi mikopo kwa sababu ni lazima account number ya CRDB au ya NMB au ya benki yoyote isome majina sawa na majina yake ya utumishi, sawa na majina yake ya NIDA. Hivi vitu vitatu visome kitu kimoja. Vikisoma kitu kimoja ndo ana access loan, anaweza kukopa. Lakini kama kuna shida, jina la NIDA na jina la benki vina tofauti, mfumo haukubali. Kuna shida, jina la utumishi lile aliloliandikisha utumishi na jina la namba ya simu alionayo vina shida, yani ana namba ya simu ambayo haviendani majina, ngoma inakataa mpaka waliporekebisha. Yani mpaka mtu arekebishe NIDA yake, arekebishe utumishi taarifa zake, auishe taarifa kwa upya, auishe taarifa zake za kibenki, auishe taarifa zake za namba ya simu. Hivi vitu vinne vyote vicooperate pamoja, ndipo anaweza kuaccess the loan. Kile ambacho kilikuwa kinaonekana kule kwenye mfumo wa Pi kipindi hicho, nilizungumza sana mambo haya, lakini sikuwa nikizungumza kupitia group ile, nilikuwa nazungumza kwenye group langu la mafunzo ya benki na crypto, nilikuwa nazungumza kule. Kwa hiyo hichi kipindi nilikuwa nazungumza sana hivi vitu kwamba hakikisha KYC yako inapatana na KYC yako ya mabenki. Nje na hapo, baadaye utakuwa una mapai mengi ambayo utalazimika kuwa unayatumia tu kwenye mfumo wa wallet peke yake, sio kupeleka nje, kwa sababu huku nje patakuwa KYC zako hazipatani. Kuna watu walifanya forgeries za KYC na nini, lakini majina tofauti tofauti. Sasa baadaye utateseka. Sasa hivi huwezi kuona the results, lakini open mainnet itakapopita lazima utateseka tu, kwa sababu utalazimika, kwa sababu kwenye Pi utakuwa huwezi tena kubadilisha zile taarifa, huwezi kuuisha, utalazimika uishe za benki, na benki huku kuna utofauti, mara ulete viapo, mara ufanye nini. Kwa hiyo lazima utazunguka kuhakikisha hizi KYC zinapatana. Kumbuka benki, mfumo unakuja moja kwa moja kulinki ndani. Ndio maana ukiwauliza maofisa wa benki, ukimuuliza hivi kuna kitu kinaitwa Pi unakifahamu, atakwambia sifahamu. Kwa nini hafahamu? Kwa sababu hii mifumo kwetu sisi inakuja internally, ndani kwa ndani, madeveloper wanafanyia kazi, madeveloper wa benki, wana IT wanafanyia kazi hivi vitu, wanalinki. Ukimuuliza mtu wa IT wa serikali kwamba kuna kitu kinaitwa Pi, atakwambia sifahamu. Kama hayuko aware na mambo ya crypto hafahamu. Lakini hivi vitu yeye analetewa kwenye mfumo moja kwa moja, rekebisha huu mfumo, rekebisha huu mfumo. Hii ni international recognition, ni lazima huu mfumo uende hivi. Anarekebisha, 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 anarekebisha. Ukiangalia serikali sasa hivi, taasisi zote za serikali zime launch website mpya. Wame launch website zao kwa upya, yani ni new kabisa. Wamerekebisha vitu vingi, wameondoa trash nyingi ambazo zilikuwa zinasumbua kwenye mifumo. Hivi vyote ni maelekezo, sawa? Na yale maelekezo yanayotokea kwenye mifumo ya kiserikali, mifumo ya mabenki na taasisi za kifedha duniani, ndio mifumo ambayo huku kwenye Pi mnaelekezwa. Ila nyie huku mnaelekezwa kabisa kitu ambacho unaelewa, unaelekezwa moja. Ndio maana sikiliza, watu walioko kwenye Pi wameifahamu ISO kuliko watu wa benki. Elewa hilo. Yaani wewe unaimaini Pi umeifahamu ISO mapema kuliko ofisa wa benki ambaye hafahamu crypto. Toka mwezi wa 7 wewe umeifahamu ISO, lakini CRDB mwezi wa 9 ndo ISO tumekuja kuadapt. Ni mwezi wa 9, sio mwezi wa 8, nafikiri mwezi wa 9 pale mwanzoni ndo tumeadapt ISO, lakini imeanza toka tarehe 14 mwezi wa 7. Naona ni mapema mno. Mambo ya Swift kuondolewa na nini yote wewe umeyafahamu mapema, ila benki mpaka sasa hivi ukimuuliza mambo ya TIS, mambo ya Swift nini, kuna mabadiliko, atakwambia ah, mimi hata sijui.
Kwa sababu yeye mfumo unaleta tu hiki hatukitaki, kiondoeni, hiki fanyeni hivi, hiki fanyeni hivi, hiki fanyeni hivi. Sasa kuna watu wanasubiri waone kwamba CRDB ita develop application pale waione, si mtateseka sana. NMB yetu mtateseka sana. NMB atakapopitia kipindi cha ISO akamaliza akatimiza vile vigezo, sasa wakati huo kama open mainnet ishapita, ndo mtakuja kuona amekuwa linked kwenye mfumo ndani kwamba unaweza kumlipa NMB, ila kama hajapitia, ukienda kusearch NMB hautampata wakati mfumo ukiwa sasa uko wazi. Kwa hiyo CRDB sasa hivi huwezi kwenda kutafuta kwamba CRDB yuko wapi, CRDB hauwezi kuona kitu kama hicho, huwezi kuona. Ila CRDB baadaye mfumo utakapofika open mainnet ndio utakapomuona. Kumbuka huu mfumo sio mfumo wa wazi, ndio maana hujasikia dunia inatangaziwa kwamba sikiliza Pi hii hapa, hii hapa, hujasikia. Lakini mifumo ambayo inatangazwa hapa na pale, inazungumzwa hapa na pale, lakini ukiangalia serikali ni kama zimo hazimo, zimo hazimo, ila zinatoa maelekezo kwamba standardization ya kiulimwengu ni ISO hii hapo, fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndio tutawa recognize kulipa kimataifa, kufanya nini, fanya. Umeelewa? Na hapo juu nimefafanua vizuri mfumo utakapokuwa uko tayari, maana yake nitakuwa mimi kama nataka kumtumia fedha mtoto wangu yuko Marekani anasoma, nataka kumtumia hela zimfikie moja kwa moja kwenye akaunti ambayo sio ya CRDB, na yeye aziaccess afanye malipo na kila kitu. Mimi nitaingia pale kwenye mfumo back office, unaona back office ya Pi. Nitakapoingia pale mimi nitachagua kwenda benki, kutoka benki gani? Kama mimi hela yangu iko CRDB, nitalinki CRDB, si nimelinki benki yangu pale moja kwa moja, nitachukua CRDB nitampelekea, nitachagua ninayepeleka wapi, napeleka Amerika. Amerika benki gani? Na search pale benki fulani. Nikisha search ile benki kija, na select taarifa zake, najaza, namaliza, natuma fedha zinamfikia hapo hapo automatic, na yeye analifanya malipo yake, maisha yanaendelea. Nataka kumtumia mtu yuko maybe Scotland, itachagua Royal Bank of Scotland, itachagua, nitajaza account number na kila kitu, na vyote ninaweza kuviverify. Yaani kama majina yake mimi ananipa shida, sawa, si jina lake la pili mimi silijui, au jina lake la tatu silijui vizuri, huwa nalikosea kosea. Mimi pale nikishaandika account number yake, kuna sehemu pataniruhusu mimi kumverify kwamba ni yeye, nitaverify. Oh, so these are your names, atasema ndio, haya ndo majina yangu. Nitakopi yale majina, nitayapaste sehemu ambayo nilitakiwa mimi kutype majina yake, sawa. Nitayatype yale majina, nikimaliza kuyatype yamecorrelate, yamekaa sawa, mimi nita proceed, nitafanya ma OTP na manini, nitamlipa yule mtu, na hapo hapo automatically anapokea hela yake. Kwa hiyo ataona ujumbe moja kwa moja, nimemlipa. Hiyo ndiyo mifumo ambayo sisi tunaelekea huko. Lakini sasa mtu anatokea huko anasema, oh, benki ya CRDB iko kwenye mfumo inakubali GCV. Benki ya CRDB unaweza ukamuuliza hata Nsekela mwenyewe hajui kama hivi vitu vipo vya Pi. Unaweza ukamuuliza hata Nsekela ukakuta hajui. Unaweza ukamuuliza Abdulmajid akawa hajui. Lakini yeye Nsekela mfumo unamlazimisha kwa sababu tunaingia kwenye international standardization ISO. Sasa kama tuko kwenye ISO, yeye analazimishwa na dunia kwamba hiki kitu you must adapt this, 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 develop it. Ni lazima, sio ombi. Mfumo unamlazimisha. Sasa mwisho wa siku atakuja kukuta reflection imeshaingia kwenye mfumo, watu wanalipa, wanafanya nini, wanafanya nini, mapato yanaingia kwenye benki yake hivyo, lakini yeye vingine havielewi. Sasa unapolazimisha kwamba CRDB, yani mtu aisee, ile hapo mimi mwenyewe nikiangalia nacheka mwenyewe. Yani CRDB ya kipuuzi ya vile kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa msitegemee kwamba CRDB sasa hivi uende uisearch pale uione kama application unavyoziona BSM sijui nani, hicho kitu hakipo. Narudia tena, hicho kitu kwa mabenki hakipo, labda kwa exchanges. Nafikiri kwa exchanges ndo zilitakiwa kufanya hivyo, kuintegrate, kwa sababu kumbuka exchange tayari ziko kwenye hii mifumo, mabenki bado. Sisi tulikuwa tunatumia mfumo wa zamani, yani mifumo ya zamani ya matisi ya manini, tulikuwa tunatumia mifumo ya zamani Western Union, mifumo ambayo yamezeeka, ndio mifumo ambayo sisi tulikuwa tunafanya nini, tunaitumia kufanya malipo, ndio mifumo yetu. Kwa tunatumia FB, sasa hivi imeondolewa FB. Tulikuwa tunatumia tuna Credit Pro na Credit Info CBS, vimebadilishwa sasa hivi vina mfumo tofauti tofauti.
Tofauti kabisa. Zamani ulikuwa unakuja kukopa mfano CRDB, unakuta unadaiwa kwenye simu yako ya Tigo, Halotel, nani, una madeni kibao kule, na tunakupa mkopo bila hata shida yoyote. Lakini sasa hivi hatuwezi kukupa. Kama umekopa Airtel Money, Voda, Tigo, sijui ya HaloPesa, sijui nani, umekopa kopa huko kwenye ma platform manini, ukija kukopa benki, mfumo unakutema, mfumo unakuskani kwamba una 4%, una 40% za kukopeshwa, 60 haukopesheki. Tunaenda kuangalia kwa nini akopesheki. Orodha inaleta pale, alikopa sehemu fulani hajalipa, amekopa Finca hajalipa, amekopa si wapi hajalipa. Tutakwambia clear those, clear hizo loans zote ambazo unazo. Kisha clear ndo unaweza kuendelea na process ya mkopo. Umeelewa? Kisha clear sasa, mfumo unamruhusu sasa kuproceed. Tuna proceed na anapata fedha. Sikiliza, mifumo imebadilika. Na hii mifumo nilizungumza sana mimi mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Wale ambao walikuwa wananifuatilia wanasikiliza, kuna vitu wanavikumbuka, na kama zile audio wanazo wanaweza kuwapeni hizo audio. Zipo audio zina dakika ndefu tu, dakika 30, dakika 40, lisaa, kama za Prophet Liza ndefu hivi, lakini zilikuwa zina reveal vitu ambavyo kipindi kile tulikuwa ninyi kwenye Pi mnavipitia, halafu mabenki yanavipitia, ila mabenki hayajui kama yanavipitia kwa sababu ya Pi, na ninyi hamjui kama mabenki yanavipitia. I was revealing such informations, nilikuwa nawapa hizo informations. Sasa asha, ni ajabu sana. Naomba kitu, kuna mtu amesema kitu hapo kwamba kaini kwa kutulia. Muda mwingine usijipressurize. Kama kitu kipo kipo, kama kitu hakipo hakipo, hauwezi kukilazimisha. Hakuna kitu wewe unaweza kufanya kwenye Pi kuilazimisha Pi iingie open mainnet kwa sasa, ila wao ndo wanaoangalia mifumo yao wamefikia wapi, ila wewe wanachokusisitiza ni kujifunza mifumo ili baadaye usiteseke. Kwa kitu kikubwa ambacho watu wanaweza kuwa wanakifanya sasa hivi si kufanya uchunguzi sana na upembuzi sana wa kuona kwamba hivi fulani yupo kwenye Pi. Hivi sasa hivi unachotakiwa kufanya ni rehearsing, ni kufanya mazoezi ya kutosha kwenye kutumia hii mifumo. Ndio, fanya mazoezi ya kutosha kutumia mifumo, adaptive ya kutosha hii mifumo, ili itakapokuja kufikia open mainnet uwe tayari una uelewa mkubwa sana wa kuoperate vitu vyako, kuoperate account yako bila changamoto, bila kuibiwa, bila kuhitaji usaidizi usiokuwa wa lazima, usiokuwa wa msingi. Unaona? Sasa kuna watu wanazungumzia maybe tarehe 22 Pi ICO nini, wanaenda kuwa na skani skani, wana skani skani, wanalazimisha open mainnet itokee tarehe 22 Novemba, of which can be or not or can't be. Sasa kama watu wamewaaminisha sana kwamba tarehe 22 lazima must must must, alafu ifike tarehe 22 pap, ICO hiyo hapo maybe inasoma, lakini not open mainnet. Nitawaambia nini watu? Sasa mwisho wa siku the trust itashuka, watu watasema hao walimu wetu au viongozi wetu au watu wetu muda mwingine hawaaminiki, hawaeleweki. Kumbe wakati mwingine ni kwa sababu ya kukaa, yani mnachokonoa vitu ambavyo wenyewe hamjavielewa vizuri, alafu mnavileta kwa jamii. Mimi naomba niishie hapo, niwatakia asubuhi njema.